Tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka lina sababu zaidi ya 21.
Ndio.
Kuna sababu zaidi ya 21 zinazopelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, na endapo mwanaume atapitia sababu moja kati ya hizi, inaweza ikampelekea yeye kuwa na tatizo hilo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, au akapitia sababu mbili, tatu au sababu kadhaa katika hizi, basi inaweza ikawa ni chanzo kikubwa sana cha kumpelekea yeye kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, kwa sababu tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka sio tatizo ambalo linazuka tu from nowhere, hapana, isipokuwa kuna visababishi vyake.
Mm.
Endapo mtu atapita katika hivyo visababishi, basi inaweza ikampelekea yeye kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka kwa mwanaume kuna sababu zaidi ya 21, lakini katika hizo sababu zaidi ya 21 kuna sababu kubwa tano ambazo hizo ndo sababu mama.
Ndio. Mm.
Umeona, endapo mwanaume atapitia sababu moja kati ya hizi, basi tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka aliwezi likamuacha salama kwa asilimia 90 mpaka 85.
Yeah.
Umeona, katika hizo sababu kubwa tano, sababu namba moja ambayo inaweza ikampelekea mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni swala zima la kujichua ama kufanya ile masturbation.
Ndio.
Kitendo cha kujichua ama kufanya masturbation ni katika vyanzo vikubwa sana ambavyo takwimu inaonyesha asilimia 90 mpaka 95 ya wanaume wenye matatizo ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka, wengi wao inatokana na swala hili la kujichua ama kufanya masturbation.
Yeah.
Asilimia 5 tu ndo inayobaki wenyewe inasababishwa na matatizo mengine. Na hili swala la kujichua au kufanya masturbation ambao sisi kitaalamu kitafiti tunaita kujichukulia sheria mkononi, ni swala ambalo limeathiri sana kwa kiwango kikubwa wanaume wengi. Hiyo ni sababu namba moja ambayo inampelekea mtu kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Kwa nini swala hili la kujichua linaweza likasababisha mwanaume kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka?
Mm.
Swala hili la kujichua, unapolifanya tendo hili ni kwamba unatumia nguvu kubwa sana ya mkono, umeona, katika kutafuta lile joto ama kuipasha ile misuli yako ya kiume kupata joto, joto ambalo litapelekea sasa wewe kufika kileleni ama kufika mshindo ama kutokwa na zile mbegu za kiume, kitu ambacho starehe ya jambo hili la tendo la ndoa ama starehe ya jambo lile la kujichua ipo tu pale kwenye kutokwa na zile mbegu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Sijui unaeleweka hapo?
Okay. Yeah, unaeleweka dokta.
Kwa hiyo kitendo cha kutumia mkono katika ile kupasha joto uume wako ama umbile lako, kile kitendo kinatumia nguvu kubwa sana ambayo sio ya kawaida. Sijui umeshanielewa. Kwa hiyo ule msuguano unavyozidi kuwa mkubwa sana kiasi mpaka uje upate ile hali ya kutokwa na zile mbegu, ni kitendo ambacho kinakuwa kidogo kimechukua muda na tayari unakuwa umeisumbua sana na umeisugua sana mishipa katika ile kuilazimisha ipate nini?
Ndio.
Ipate lile joto ambalo unalihitajia ili wewe uweze kufika mshindo kwa haraka. Kwa hiyo unapokuwa umetumia kitendo hiki cha kujichua ama unapokuwa umepitia mchezo huu wa kujichua, ile inakuathiri wewe kisaikolojia na inaathiri maumbile yako pia kwa jumla.
Okay. Ndio.
Pale unapokutana na mwanamke ama unapokutana na maumbile ya kike, basi automatically saikolojia yako tayari inakuwa imeisha haribika.
Yeah.
Umeona, pale unakuwa na tatizo lile la kuwahi kufika kileleni kwa haraka.
Mm.
Unawaije kufika kileleni kwa haraka? Unawahi kwa sababu hizi. Maumbile ya kike jinsi yalivyotengenezwa, Mwenyezi Mungu jinsi alivyoyaumba, ameyaumba maalum na special kwa ajili ya kitendo hicho.
Ndio.
Kwa hiyo kuna ule ulaini smoothly maalumu na ule uteute na utelezi maalumu ambao unakuwepo, sawa, katika ile sehemu ya uzazi ya mwanamke.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Lakini pia vile vile kuna joto maalumu ambao liko balanced, sijui umeshanielewa, ambao limebalansiwa kwa ajili ya jambo hilo.
Yeah.
Kwa kile kitendo cha mwanaume unapokuwa umeingia katika lile umbile la kike, umeona, kwa sababu kwa kuwa umbile lile tayari lina joto lake maalumu ambalo liko balance, sijui umeshanielewa.
Ndio. Ndio.
Lakini pia vile vile tayari kuna ule smooth, yani kuna ule ulaini maalumu.
Sijui umeshanielewa, ambao na wenyewe uko balance, lakini pia vile vile kuna uteute maalum ambao uko balance.
Yeah.
Kwa hiyo kitendo cha wewe kuingia tu, ukikutana na ile hali, ukikutana na yale mazingira, pale pale tayari wazungu wanatoka, wenyewe wanaita vijana wa mjini, nyewe mnaita wazungu.
Mm.
Yaani pale pale tayari mbegu za manake kile kitendo cha kupiga tako pa pa, umeona?
Yeah. Yeah.
Sijui umenielewa? Yaani ile kupiga pa pa tayari pale pale unajikuta umemaliza, na kitendo cha kumaliza pale pale huwezi tena kuendelea na tendo, unakuwa umefeli pale pale, unaishia pale pale.
Unaeleweka dokta. Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu automatically katika kiganja, maana yake wewe tayari ulikuwa umeishazoea kufanyaje? Kujichua.
Yeah.
Sasa kiganja cha mkono kwanza, jinsi kilivyoumbwa, hakijaumbwa kwa ajili ya kufanya starehe za kimapenzi, sijui umeshanielewa.
Ndio. Sahihi.
Hakina lile joto maalum kama ambalo liko katika maumbile ya kike, lakini pia vile vile hakina ile ngozi laini, umeona, kama ngozi ambayo iliyoko katika maumbile ya kike.
Yeah.
Kwa wewe ili utumie mkono mpaka upate lile joto, ndio utajikuta unatumia nguvu kubwa sana katika ile kujichua ama kujisugua, sijui umeshanielewa.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo kile kitendo cha kujisugua muda mrefu, kupasha joto misuli, kupasha joto misuli, ndo mpaka uje ufikie nini? Mshindo. Lakini sasa huku katika maumbile ya kike hakuna huo usumbufu wa hivyo, sijui unakuta kila kitu kiko tayari, kila kitu kimeisha.
Unakuta kila kitu kipo tayari.
Kwa hiyo kitendo cha kuingia tu, ukichomwa tu kidogo na lile joto, pale pale tayari unafika mshindo, yani pale pale tayari unamaliza, pale pale tayari unafika kileleni na unashindwa kuendelea na tendo la ndoa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaume ambao wanakuwa na matatizo yale ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni wale ambao ukiwafuatilia historia yao huko nyuma ni wale ambao wamewahi kupitia huu mchezo wa kufanyaje, wa kujichukulia sheria mkononi, yani huu mchezo wa kujichua, asilimia kubwa.
Yeah.
Ndio maana takwimu zinaonyesha na tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 95 mpaka 90 ya wanaume ambao wana matatizo haya ya kuwahi kufika kileleni kwa haraka ni wale ambao huko nyuma historia yao ilikuwa ni ya kujichua, au wengine mpaka sasa wanaendelea kufanyaje, kujichua.
Ndio. Kujichua.
Asilimia 5 tu ndo inasababishwa na mambo mengine. Kwa hiyo hiyo ni sababu katika sababu kubwa ambayo inapelekea wanaume wengi kuwa na tatizo la kuwahi kufika kileleni kwa haraka, swala zima la kujichua.
Okay, shukran sana dokta. Ndugu msikilizaji, huyo ndo Daktari Alhaji Mtu maarufu kama Dokta Mtu, mbobezi bingwa wa masuala ya mahusiano na masuala ya ndoa.